Tuliozoea kucheza kidogo hatukuwa makini, tumeshindwa kuziona nyavu, umaliziaji umekuwa mbovu sana.
Mzee George, Young Africans angetinga hatua robo finali, kwanza angeongeza kapu la alama zile za CAF, angekuwa na alama takriban 39 katika kapu lake, angeweza kukwea nafasi, angekuwa nafasi za juu pale, angeweza kupita mtani wenu Simba Sports Club, ingeshika mpaka nafasi ya tano, lakini pia ingeingiza kitita cha takriban shilingi bilioni 2.2. Nani wa kulaumiwa Young Africans kushindwa kwenda robo finali?
Hakuna wa kulaumiwa. Kwanza inatuuma kwa sababu hiyo nafasi ambayo tulikuwa tunataka watano kwenye bara la Afrika tumeikosa. Kwa hiyo hakuna wa kumlaumu. Viongozi wamefanya kazi yao nzuri, wachezaji wamejituma, benchi la ufundi limejituma. Kwa hiyo hakuna wa kumlaumu. Ndio mpira ulivyo. Mpira siku zote una matokeo matatu. Kama leo tumetoka pacha, kwa hiyo sisi imetuumiza kwa sababu wenzetu walikuwa na credit ya point 1. Kwa hiyo kitendo cha sisi kutoka nao droni, kwa hiyo wao nao mpango wao ulikuwa mkakati kuhakikisha, unaona hata hawakucheza sana wao mpira, walikuwa wanazuia asilimia kubwa. Kwa hiyo ndio maana niseme kwamba kitendo cha kutoka droni bila kufungana imeonyesha wenzetu ndio ulikuwa mpango wao. Kwa hiyo sisi imetugharimu.
Referee amechezesha vizuri, amestahili pongezi au mzee George umeonaje? Maana mlikuwa mnapigia kelele nyinyi mashabiki.
Tunaweza kumpigia kelele kwa mistake za hapa na pale, lakini huwezi ukasema 100% referee kachezesha vibaya. Amechezesha vizuri japokuwa kuna mapungufu hapa na pale yale ya kibinadamu.
Lakini umeridhika.
Kuna mmoja alishika mpira pale kwenye penalty box. Kwa hiyo hiyo ni vitu kama hakuona hatuwezi kulaumu. Lakini ndio mpira, sisi tunajitambua uwezo wetu mkubwa Yanga. Tumekosa haya matokeo siku ya leo, tutasonga mbele.
Mzee George, mtaani kuna kalika kweli mtaani, yeye katinga hatua robo finali kabla mchezo wa mwisho la.
Mtaani lazima kukarike kwa sababu sio kitu cha kawaida. Fikiria Yanga tulikotoka mpaka tulikofikia leo, ambayo ilikuwa mechi ya mwisho tucheze robo finali. Bahati mbaya hatukufanikiwa. Lakini kule tulikoanza at the beginning hali ilikuwa mbaya sana, lakini hata hivyo wachezaji wetu wamejitahidi kupata hizo alama 8, japokuwa wenzetu tu wamekwenda kwa alama 1. Lazima tuwapongeze, nao wamefanya vizuri. Lakini swala la mtani wala sio issue. Ndio mpira unavyotakiwa, ndio wanaume unavyotakiwa. Tutarudi kwenye nani? Kwenye mashindano yetu ya ligi kushikilia ubingwa wetu pale pale.
Mfano angekuwepo Miguel Gamondi leo hii angekuwa bado anaiongoza Young Africans, unahisi Yanga angetinga katika hatua robo finali?
Mimi nafikiri labda tusingefika huko kabisa. Huku
Kwa nini wakati yeye ndio kawavusha katika hatua hii ya makundi?
tusingefika kwa sababu mfumo wa Gamondi ulishaharibika na mahusiano yalikuwa sio mazuri kati ya wachezaji na kocha. Kwa hiyo hali isingeleta chochote wala tusingefika huko. Si ajabu tungeishia Kongo huko. Tungeishia Kongo. Kwa hii hatua tulioifikia, kwa sababu Yanga si ndio ilikuwa timu ya kufungwa fungwa. Lakini angalia hatujafungwa, tumetoka pacha, imetugharimu kwa sababu wenzetu walikuwa na advantage ya goli point moja, alama 1. Kwa hiyo ndio imetugharimu. Lakini siwezi sasa hivi kumtaja Gamondi ni kama kupoteza wakati, kwa sababu kocha wetu mzuri amejitahidi kwa uwezo wake na matokeo yamekuwa haya. Maana tungefungwa ndio ingekuwa mbaya zaidi.
Neno moja mzee George, mtani wako kesho anacheza bila mashabiki katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa, lakini yeye ameshatinga katika hatua robo finali, lakini anacheza naye anatoka pale pale Algeria, lakini katika mji wa Constantine. Unamwambia nini mtani wako?
Wao kutinga washatinga. Wenyewe walishasema kwamba sisi hata tukifungwa goli 100 haina sababu. Kwa hiyo hata ukisema uchangie unachangia nini kama wao wenyewe washalizika na robo finali washaingia. Kwa hiyo hiyo mimi hata kuchangia siwezi kuchangia chochote isipokuwa tu kama wataweza kumaintain, walinde heshima yao Simba, wacheze mpira mzuri, wajitahidi, hata wakipata matokeo wataongoza kundi, watatengeneza jina lao, wataliheshimisha timu yao kuliko kuiachia wakafungwa eti kwa sababu walishatinga robo. Hiyo haina maana. Wao wacheze tu mpira unavyotakiwa, wacheze mpira, mechi yao ya kesho iwe kama fainali, kama tulivyocheza leo sisi kama sehemu ya fainali. Nao wacheze hivyo hivyo, ndio kuiheshimisha nchi na kuheshimisha mpira wetu wa Tanzania.
Mzee George, Simba wametinga hatua robo finali mara sita mfululizo, lakini zile mara tano walizokuwa wanatinga nyinyi mlikuwa mnawazomea, wanaishia mpaka mkawaita jina la mwaka robo, lakini nyinyi safari hii mmetoka mapema mzee George.
Tumetoka mapema kwa sababu iliyotuharibia mechi za mwanzoni. Tulikuwa katika mfumo ambao haueleweki. Kama ulivyosikia performance ya wachezaji ilishuka mpaka tukaleta kocha mpya ndani ya kipindi kifupi akafanya mabadiliko kufikia hatua hii. Kwa hiyo wao kama wajitahidi wavuke, kwa sababu kama wameingia robo alafu wakaishia robo hiyo hiyo, mimi nitaona haina maana, kwa sababu huwezi kuingia robo zaidi ya mara 7 alafu una achievement yoyote, utakuwa ni ujinga au utoto.
Kwa mzee George, kumbe kutinga hatua robo finali ni kazi kubwa sana.
Sio kazi, ni kupiga hesabu vizuri. Ukizipiga hesabu zako vizuri, kama sisi tulikosea zile mechi ya nyumbani moja ile na Ibenge, angalau tungetoka droni ingetufikisha hapa tulipo, au tungecheza na yule Mwarabu tungetoka droni ingetufikisha hapa tulipo. Lakini bahati mbaya tulipoteza.
Na wachezaji walikuwa katika hali ambayo isiyoeleweka, basi tukafikia kwenye hatua hiyo, tumeadhibiwa, basi tunamshukuru Mungu kwa hilo.
Nikushukuru sana mzee wangu, mzee George, ukapumzike.
Asante sana, asante sana sana.